CCM oye! Tunduma safi! Jambo la kwanza, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutufanya siku hii ya leo tufanye mkutano huu. Ndugu zangu, na mengine ambayo naweza kuyasema, naenda kuhakikisha barabara zile ambazo hazina taa tunaenda kuweka taa. Waheshimiwa wote wamezungumza kwamba kwenye barabara zetu nyingi tumeweka taa. Ni kweli nimeweka taa. Wakina mama, wakina baba, vijana wanauza soko la jioni, mchana, usiku, pasipokuwa na mashaka aina yoyote, na hakuna kuzidisha fedha na hakuna kupakaziwa fedha ambayo ni bandia. Ndugu zangu, sisi ni kata mama. Wote walioongea hapa wametoka kwangu. Ilikuwa kata moja ya Tunduma, sasa hivi imezaliwa maporomoko wapi? Naomba na mimi niongee kama mzazi. Ndugu zangu, katika hii miaka mitano tunaenda kuisimamia shule yetu hizi mbili zote zinaenda kubadilika. Tunaenda kuweka shule moja itakuwa ni ya ghorofa katika ile misingi ambayo iko pale shule ya msingi Mwaka. Tunaenda kusimamisha ghorofa lenye vyumba 20. Nani kama Samia? Nani kama Silinde? Nani kama Yohana? Tunaomba ndugu zangu, tarehe 29 msifanye kosa. Tunaomba kata ya Tunduma, kutokana na idadi ya watu tuliopo na namna tulivyojiandikisha ni zaidi ya watu 5,000, tunaomba tukapate kura za ndio zisipungue 90% kwa mama, lakini pia 90% kwa Ernest Silinde, lakini 90% kwangu mimi mwenyewe Yohana Levis Simfukwe. CCM oye! Ndugu zangu, nani anasema tarehe 29 anaenda kutoa kura? Nani anasema tarehe 29 kura zote kwa mama? Nani anasema tarehe 29 kura zote kwa Silinde? Nani anasema kura zote kwa Yohana Simfukwe? Ndugu zangu, kulikuwa na ajali zilikuwa zikitokea kila siku ya Mungu. Barabara hii hapa ya TTCL CCM, walikuwa wanagongwa wanafunzi, walikuwa wanagongwa watu wazima, na baba pale ni shuhuda, mtoto wake amegongwa, amekuja kulalamikia. Lakini tumefanya kila juhudi kwa mfuko wangu mimi mwenyewe nimeweka matuta, na leo hii hakuna ajali yoyote ambayo imetokea tangu nilipoweka matuta yale. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema sisi Chama cha Mapinduzi tuna kila sababu ya kujivunia yale mambo tunayoyafanya kwa mifuko yetu, lakini kwa kutumia fedha ambazo zinatoka serikali kuu, lakini na fedha ambazo zinatoka ndani ya halmashauri. Mungu awabariki sana kwa kile ambacho mnakionyesha hapa. Mungu anawaona. Tarehe 29 mkafanye vile mlivyo kubali siku hii ya leo.